Siku ya maandamano rais alikuwa ng'ambo, mimi ndio nilikuweko. Nilikuwa naingia ofisi saa 10 kuangalia ni wapi iko maneno ndio nijue vile nitafanya. Sasa kila jioni napata report Kenya vile imeenda. Ile report nilikuwa napata ya Malindi na huyu mheshimiwa akiongoza, ile nilisoma na yule nimepatana naye leo ni tofauti. Na ndio mheshimiwa, kwa sababu labda ulikuwa mchanga, utakuja nitakuketisha chini, nitakusaidia. Mimi ni mzee kidogo, nisaidie huyu mtoto. Mimi nitamketisha chini, nikushauri, nikuambie, ukichaguliwa na wananchi, unaangalia area unaongoza, uchumi wa area hiyo ni gani? Uchumi wa Malindi ni utalii. Utalii ndio uvume, kunatakikana amani. Siku mlipiga kelele, mkachoma matairi, mukaweka sufuria kwa kichwa, wazungu wote wakatoroka, uchumi wa utalii ukaharibi. Ni kazi mingi sana tutafanya kurudisha hii wazungu. Kwa hivyo mheshimiwa, what you do in leadership, you look at your people, the people you lead. Hata kama kiongozi wa chama yenu anasema mfanye something, ukiona inaweza haribu uchumi ya watu yako, unajificha, unazima simu, unasema uko na homa. Ndio pale kwetu Kikuyuni, hata ukiita maandamano ya kuharibu mali, hakuna mtu anaweza kuja, kwa sababu watu ya pale kazi yao ni kutafuta mali na kuchunga mali.